Alafu huyu anasema Yesu Kristo apewe sifa. Naomba ufafanuzi kuhusu fungu la kumi. Je, ni kodi? Anasema, anaomba ufafanuzi juu la fungu la kumi. Fungu la kumi, je, ni kodi? Ndio swali lake, kwamba fungu la kumi ni kodi. Fungu la kumi ni kodi, ndio swala alilouliza huyu bwana huyu, ndugu yetu. Fungu la kumi ilivyokaa na jinsi inavyozungumzwa kutokea kule, fungu la kumi ni kodi ambayo analipa, alikuwa analipa, sio analipa sasa hivi, sasa hivi hailipwi, ambayo ilikuwa inalipwa na muamini, ilikuwa inalipwa na muamini kiasi cha shilingi hadi kiasi cha shilingi, kiasi cha 10% ya kila kipato anachokipata. Akipata shilingi 100 anatoa kiasi cha 10 yake. Akipata shilingi 1000 anatoa shilingi 100. Akipata shilingi 10,000 anatoa 1000. Yaani hiyo kodi inasema hivi, kila hela utakayopata kama ikiwa ni 100, unachofanya unakata sifuri tu ya mwisho. Kiasi kitakachoonyesha pale ndio kodi yako. Ikiwa ni 1000, ni 100, ni 1000, unakata tu hivi, inayobaki ndio kodi. Ikiwa ni 10,000, unachofanya ni kukata tu hivi, kinachobaki ni kodi. Ikiwa ni milioni 1, unachokata ni ile sifuri ya mwisho, kinachobaki ni kodi. Sasa swali lako limesema tu hivyo, je, ni kodi? Ni kweli ni kodi ambayo watoto wa Mungu walikuwa wanatozwa ili Mungu awalinde. Na hawakuwa watoto wa Mungu actually, wana wa Israeli walikuwa wanatozwa ili Mungu awalinde. Lakini leo sisi ni watoto wa Mungu, sio wana wa Israeli. Sisi ni watoto wa Mungu, sio wana wa Israeli. Na ulinzi wetu haupatikani kwa sababu tumetoa kodi. Hapana. Ulinzi wetu unapatikana kwa sababu baba yetu ameamua kutulinda. Kwa hiyo hata wewe uliokuwa na watoto wako unatakiwa ujiulize, je, ulinzi wako unaupata kwa wakati gani? Unaupataje ulinzi wako kutoka kwa baba yako? Unapata ulinzi wako kwa sababu wewe ni mtoto wake, basi ndio maana unapata ulinzi wako. Lakini zamani ilikuwa ili kupata ulinzi wa Mungu ilikuwa lazima ulipie hilo fungu la kumi. Leo